JIMMY KINDOKI. Jimmy, mambo vipi?
Safi bwana.
Uko vizuri?
Uko vizuri kabisa.
Hongereni. Tunatafsiri mmepambana, mmekufa kiume, ama tuzungumze lugha gani itakuwa ni rahisi na itakuwa yenye heshima juu yenu?
Sisi hatujafa kiume, isipokuwa tumetoka uwanjani kishujaa, kwa sababu mtu aliyekufa kiume hawezi kuja kupokewa na umati kama huu. Mtu aliyekufa kiume maana yake kama kiume kinakufa automatically kizazi una, kwa hiyo huwezi kupata mafanikio tena kwa sababu ushaua kiume. Lakini sisi hatujafa kiume, sisi tumetoka uwanjani kishujaa, na ndio maana unaona leo mapokezi ni makubwa. Watu wameona namna ambavyo wachezaji wao walivyopambana kuhakikisha kwamba wanatengeneza heshima ya nchi. Pamoja kwamba tumekosa kombe, lakini kuna heshima tumeitengeneza. Wewe utakubaliana na mimi kwamba mechi imeisha 93, mwaka 93 wenzetu away wametoka sare, wamekuja nyumbani wakapigwa chuma mbili. Lakini sisi mechi imeisha aggregate ni 2-2. Si umenielewa? Kwa hiyo Yanga kwenye pitch na Usma tumetoka mzani umelevo. Isipokuwa wenzetu makaratasi yameamua kuwapa ubingwa, utakataa? Huwezi ukakataa kama kanuni zimeamua goli la ugenini wapo. Ndio maana wazungu wenye akili wamefuta goli la ugenini, kwa sababu mwisho wa siku nani ambaye amefunga hilo goli? Sawa, 2-2, wewe unasema huyu kaondolewa, huyu kachukua kombe. Je, hilo goli kafunga nani la ugenini? Kwa hiyo unaona kabisa ni mantiki yani kitu ambacho hakileti mantiki katika football. Football, acha mtu atumbukize mpira kwenye nyavu, iwe goli liwe counted. Si umeelewa? Lakini kuruhusu mambo ya goli ya ugenini, ndio wenzetu wakaona haya mambo hayana umuhimu, tubaki kwenye pichi, atakayeshinda ndio mshindi. Kwa hiyo tukibakia kwenye pichi, ngoma ingekuwa ni sare, either tungeenda labda 120 au tungeenda matuta na lolote lingeweza kutokea. Lakini kwa sababu ndio hivyo makaratasi yameamua, sio? Kwa hiyo sisi tunashukuru, lakini timu yetu iko bora na tutashangaa sana kama kuna Mtanzania ambaye yeye kwa nafsi yake anabeza mafanikio haya ambayo tumeyafanya. Kaka, sisi tumeondoka pale uwanjani, wale mashabiki wote wa Usma wanatupigia makofi. Hawakuamini kitu ambacho tumekifanya kwenye uwanja wao. Haikuwa rahisi. Umeelewa? Pamoja na fitina walizozifanya, pamoja na kuchelewesha mpira, Mwarabu yupo nyumbani kwake, anajiangusha, wanaingiza mipira mitatu mitatu, bado amefungwa. Umeelewa? Kwa si kitu chepesi. Nendeni mkagugo, nendeni mfuatilie statistics za yule Mwarabu. Usma anapokuwa nyumbani kwake ni muda gani hajafungwa akiwa pale? Ni muda mrefu sana hajafungwa, lakini Yanga amepata matokeo. We leo Mtanzania upo nyumbani huko unaanza kushangilia kwamba unashangilia kitu gani? Kwamba eti Yanga akakosa kombe. Umeelewa? Wanashindwa kuelewa hapa ni achievement kubwa ambayo fanya. Kwa mimi nimeona hata post ya Ahmed naye ameposti, ni vitu ambavyo havi make sense. Kwanza kwa nafasi aliyokuwa nayo, umeelewa? Anatazamwa na watu wengi, anawakilisha taasisi kubwa. Alikuwa aidha kukaa kimya, sawa, au kupongeza, kwa sababu yeye anaweza akafanya kazi ile mpaka anamaliza ya meneja sio mawasiliano na nini, asiguse hata medali. Lakini mimi tu mwanachama wa klabu Yanga nimegusa medali, nimeliona kombe kwa macho, yeye ataliona wapi? Labda kwenye TV. Sasa ukishagundua hivyo, acha kubeza hivyo vitu, ungana na watu uweze kuonesha kwamba mimi na hao wenzetu tuko pamoja, tunarudi mpira wetu wa ndani, tunaendelea na utani wetu. Lakini sasa yeye kazi yake wamecheza na timu si imefanya nini, wao wamefanya nini? Sisi kaka tayari tuna medali ya kwanza tunahesabu, sio? Tunakwenda kuchukua medali ya pili wapi? Mbeya. Tunakwenda kuchukua medali ya tatu Tanga. Yeye ana medali gani? Hana, hata ya Mapinduzi imemshinda, lakini bado anapiga kelele na beza. Ndio hayo tunasema sisi tumekwenda tumerudi na kitu, lakini wao wanakwenda mbali wanarudi na makopo. Sawa, sababu inakuwa kama chizi safari ambayo tunajua akienda lazima arudi na makopo.
Nini mmejifunza Young Africans kwenye mashindano haya, hususa kwenye hatua kama hizi, ikiwemo na goli la ugenini ndani yake?
Sisi kwanza tumewafundisha wenzetu wote waliobaki Tanzania namna ya kucheza fainali na namna ya kucheza away. Sawa, kwa sababu tulikuwa Tanzania tukienda away tunakufa goli nyingi, 5, 3 ngapi, lakini this time timu inashinda hata kama kuna fitina bado watu wanapigana. Kwa hiyo muhimu ni kuwekeza kwenye wachezaji wazuri, muwe na jicho zuri la scouting ili wachezaji waweze kuwapa kile ambacho mnakitaka. Lakini kingine ambacho ni mimi nimejifunza kusema ukweli ni kwamba wenzetu wanapoamua kwamba hili kombe sisi tunalitaka, aishi kwenye pitch. Sawa, wana mipango mingi sana kuhakikisha kwamba kombe linabaki. Cha kwanza sisi tuliwazidi kwenye pitch almost kwenye kila kitu. Umeelewa? Lakini hebu angalia baada ya kugundua kwamba tumewashinda kwenye kila kitu, wakawa wenzetu wana timing tu, mipira kuchelewesha, sawa bwana, lakini mashabiki wao, timu ikishambuliwa Yaani mkiona kabisa hii timu inashambuliwa, wanawasha fireworks, wanapiga mafataki, uwanja wote unakuwa moshi, akichezeki kitu, wanawapa nafasi wachezaji wao waweze kurudisha nguvu iliyopotea, kurudisha pumzi iliyopotea. Mkirudi tena mkikipiga, wakiona wanazidiwa tena mnashambuliwa, wanapiga mafataki. Umeelewa? Lakini vile vile ikitokea penalty atakalokaa, kuna amepangwa safu ya mashabiki ambao wao kazi yao ni kumhakikisha wanamtoa mchezoni golikipa.
Lasa
Diarra ni mtu ambaye mpaka anapewa man of the match ya kawaida. Si umenielewa? Ni kuona kitu alikiona, saikolojia yake ilikuwa kwenye hali ya juu sana. Pamoja na kelele na mafataki aliyopigiwa na moshi aliyokuwa anapuliziwa, lakini bado alisimama imara. Kwa hiyo tujifunze sisi kama Watanzania, tunapokuja hapa kwetu tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunanikiza kwa shabiki ana nafasi ya kuipa ushindi timu yake. Sisi wale tungewafunga hapa, kule ilikuwa ni kazi inakuwa nyepesi. Kisa hizi
wakalimu vizuri sana, lakini angalia vile
hatujapiga pale tukiwasha fireworks wanatukataza, tukipiga mabomu nini mafataki si wanatukataza, ukifanya hiki wanatukataza. Tuna ball boys, tuna kila kitu, tuna federation, bado wanaweza kusaidia kwa sababu mwisho wa siku hili ni swala la kinchi. Tumeenda kule pia la kinchi kabisa.
Kulikuwa na nyinyi
Urafiki ukaisha, hatutaki kunikiza ushindi. Umeelewa? Kwa hiyo hii tujifunze. Yanga msimu unaofuata, wenzetu pia na timu zingine zitakuja timu hapa, tuhakikishe kwamba tunapambana timu iweze kupata matokeo hapa. Away ni 50-50, ingawa sisi tumeonyesha ubora, lakini bado tulikuwa tunahitaji tena goli lingine. Kwa kama tungeweza kuanikiza vizuri hapa, sisi tungekuwa tunaongea kitu kingine ndugu zangu. Na medali Feisal amevaa.
pale
Nadhani kuna picha nimeziposti mmeziona. Sawa, ibidi niichukue kwa sababu yeye hayupo.
mtaani hivi. Yanga Africa
Hapa ipo, lakini siwezi kuitoa kwa sababu kile ni kitu ambacho kina heshima yake, huwezi ukakitoa tu kila wakati, umeelewa? Huwezi kujua ni nani medali, lakini mwambieni kwamba medali yake ninayo, kama ataihitaji basi tuwasiliane, namba zangu anazo.
leo.
Imekuwa rahisi kwa kwenu kuipata medali?
Kwa maana gani mimi au kama klabu?
Wewe kuipata wewe mwenyewe medali ya Feisal imekuwa rahisi kwa
Sasa si medali inahesabika kwamba huyu mchezaji aliwahi kuwepo kwenye timu yetu akaonesha uwezo wake na CAF anamhesabu kwamba yupo ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo medali inapotoka na yeye lazima awepo. Umeelewa? Lakini ngozi mimi siwezi kwa sababu mimi sio mchezaji. Tunaweza tukamtafuta tukampelekea tu hata medali yake. Tuone kama atakataa na hii. Si mishahara na ikataa, tuone na medali kama atakataa. Yes, jeuri.
Jimmy Kindoki.